Wakakiacha chombo na baba yao wakamfuata. Wakakiacha chombo na baba yao wakamfuata. Haleluya. Haleluya. Kristo katika kuchagua kutafuta wanafunzi wake, tumeona si kama sisi wanadamu yani katika kutumia kupiga kura kumteua nani atakuwa fulani katika ulimwengu wa damu na nyama, bali tunaona Kristo halipita, haliwaona ndugu hawa akawaambia wamfuate, na kweli walimfuata. Kwa nini aliwaambia wamfuate? Hawa kuna vitu, kuna walichosikia kuhusu Yesu na kuna walichoona kuhusu Yesu, na ndio maana hata alipowaambia wamfuate, waache chombo wamfuate, hawakubisha, hawakupinga. Ni kwa sababu gani? Kuna walichosikia na kuna walichoona. Haleluya! Walichukua hatua ya kuacha vile ambavyo walivyokuwa wanavifanya, na ndio maana hata akawaambia nitakwenda kuwafanya kuwa wavuvi wa watu. Haleluya! Sio jambo rahisi mtu kukubali. Mtu unakutana naye unamwambia tu nifuate pasipo kujua wewe ni nani, ni ngumu. Lakini tunaona hawa ndugu wawili ama ndugu hawa wanafunzi wake Yesu, kuna walichosikia, kuna walichoona kupitia Kristo, na ndio maana hata walivyoambiwa hawakusita, walichukua hatua kwa sababu walisikia habari za Kristo, waliona matendo aliyokuwa anayafanya, uponyaji, uzima ambao ulikuwa Kristo akiufanya kipindi hicho, na ndio maana hata alipowaambia nifuateni haikuwa ngumu kwao, yani ilikuwa ni rahisi. Kwa nini ilikuwa ni rahisi? Ni kwa sababu kipo walichokisikia. Kwa sababu kama hujasikia kitu huwezi kuchukua hatua. Ni kwamba unachukua hatua ni kwa sababu kuna kitu umekisikia. Hao walimsikia Kristo. Haleluya. Yamkini hata wao walikuwa wanatamani siku moja wapate hata kuwa karibu naye. Lakini tunaona Kristo baada ya kuwaona ndugu hawa aliwaambia wamfuate, na kweli walimfuata. Hii ni hatua. Haleluya. Hii ni hatua. Kwa nini ni hatua? Walimfuata kwa sababu kipo walichokisikia na kipo walichokiona. Haleluya. Haleluya. Tumeona kupitia Kristo ndugu hawa leo sisi wamekwenda kufanyika wanafunzi. Wamekwenda kufanyika wanafunzi wa Kristo. Tumeona hata tokea walivyochukuliwa na kukaa na Yesu, hapakuwa hata na mmoja aliyekusema ya kwamba nimetoroka ama kuondoka katika wale 12. Lakini tumeona walikaa chini ya Kristo na kujifunza. Ni kweli kile walichokuwa wanajifunza kilikuwa kinawaingia na kilikuwa kinawatoa sehemu moja na kuwapeleka sehemu nyingine, na ndio maana hata walipata ujasiri wa kukaa. Haleluya. Kwa sababu kile walichokuwa wanakipokea kutoka kwa Kristo, kwa sababu kilikuwa ni tofauti na walichokuwa wanakisikia kwa watu wengine, na ndio maana hata walipopata nafasi ya kuitwa hawakusita, walichukua hatua moja kwa moja. Tunaona kupitia wanafunzi hawa ambao Mungu aliwachagua, leo hii tunapata kusoma yale waliopokea, tunapata kujifunza kupitia yale waliopitia kutoka kwa Yesu, tunapata kuona maisha waliokuwa wanaishi wakiishi katika Kristo, nasi tunajifunza. Kwa nini tunajifunza? Tunajifunza kupitia wao kwa sababu wao walichukua hatua. Haleluya.
Wao walichukua hatua. Tazama leo sisi kama kanisa tunawasoma wao, tunajifunza kupitia wao, kwa sababu walichukua hatua ya kukaa na Kristo, walichukua hatua ya kuacha vyote, walichukua hatua ya kusimamisha kila kitu na kukaa kwa Kristo ili wajifunze, ili wapokee. Na kweli tuliona walipokea zaidi ya vile ambavyo walivyokuwa wanafanya mwanzo. Kwa sababu tazama, hata kazi walizokuwa wanafanya ni za uvuvi, lakini tazama, Kristo aliwatamkia neno akawaambia, hamtakuwa tena wavuvi wa samaki, bali mtaenda kuwa wavuvi wa watu. Haleluya! Walikifanyia kazi, walichukua hatua, nazo hatua zao ndo zimewafikisha hadi leo hii tunapata kusoma kile walichopokea kwa Kristo. Haleluya! Tumeona hata hii leo sisi kupitia kanisa lake tunafundishwa kupitia watumishi wa Mungu. Kazi yetu ni kuchukua hatua ya kupokea na kufanyia kazi kile ambacho tulichofundishwa, ili kitutoe sehemu moja na kutupeleka sehemu nyingine. Vyote vinawezekana. Kwa sababu gani? Hata akina hao wanafunzi wake walikuwa kama sisi, walikuwa kama sisi. Lakini tazama, kulingana na kuchukua hatua na kusimama na kukubali kufundishwa na kukubali kupokea yale yote waliostahili kupokea, leo hii wamekuwa watu wengine. Leo hii wamekuwa watu wenye majina. Leo hii watu wamekuwa na historia ambayo inawasimamisha kama wanafunzi wa Kristo. Leo wamebaki na historia katika vitabu, katika Biblia, katika maneno ya Mungu, ya kwamba imebaki history ya kwamba walikuwa wanafunzi wa Kristo. Haikuwa rahisi, ila walichukua hatua. Kumbe hata sisi tukichukua hatua tunaweza tukawa kama hawa, tunaweza kufika, kwa sababu mioyo waliokuwa nayo hawa ndio mioyo hii hii tuliyokuwa nayo sisi. Neno alilolifundisha Kristo kwa wanafunzi wake ndilo neno hili hili tunalojifunza leo hapa sasa hivi. Haleluya. Kwa tunajifunza ya kwamba kumbe tukichukua hatua, kile tunachofundishwa tunaweza kufika mbali. Tunaweza kufika mbali katika kumwakilisha huyu Mungu na kumwakilisha Kristo kama vile alivyoachia kwa wanafunzi. Haleluya. Kutoka wanafunzi mpaka kuandikwa katika historia sio jambo rahisi. Na hata tunaona katika wanafunzi hatukuona mtu mmoja ama mwanafunzi yoyote aliyeweza kuleta fujo, aliyeweza kuleta utofauti wala mtukutu, ila yule mmoja tu aliyekusudiwa kwa ajili ya kusudi maalum. Haleluya. Kumbe hatua zetu ndio kukua kwetu kiroho. Haleluya. Twende tukaangalie Yohana 17 ule mstari wa 16. Yohana 17, Yohana 17, Yohana 17 ule mstari wa 10 wa 16. Nao unasema Yohana 17 mstari wa 16.
Anasema, no, nitaanzia 15. Nitaanzia mstari wa 15. Nao unasema, mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Mstari wa 16, wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Watakase kwa ile kweli. Neno lako ndiyo kweli. Haleluya. Haleluya. Tunaona huyu ni Yesu akiongea na wanafunzi wake, anasema mimi, mstari wa 16, wa 15 nitarudia tena. Anasema mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwatie, uwalinde na yule mwovu. Wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndilo kweli. Haleluya. Haleluya. Kristo anasema ya kwamba sisi si wa ulimwengu. Haleluya. Sisi si wa ulimwengu kama alivyokuwa yeye kwamba sio wa ulimwengu huu. Haleluya. Kwa nini amesema hivi? Amesema hivi kwa sababu anatudhihirishia ulimwengu ni wa shetani, ulimwengu ni wa adui. Tumeona yeyote yule anayeupenda ulimwengu anatimiza vya shetani. Tumeona yeyote yule anayesimamia kupenda ulimwengu, ina maana kwamba anamtukuza, anatenda vya adui, kwa sababu Kristo anasema ya kwamba kama nilivyo mimi si wa ulimwengu, nao pia si wa ulimwengu huu. Haleluya. Tunawezaje kuishi katika ulimwengu huu kama tusipochukua hatua? Kwa sababu kwenye ulimwengu kuna uharibifu. Kwenye ulimwengu kuna uharibifu. Uharibifu ambao unamfanya mtu umtoe katika kumjua Mungu, unamfanya mtu umtoe katika kuishi mapenzi ya Mungu. Tumeona Kristo aliweza kuishi hapa katika ulimwengu huu, lakini hakutenda dhambi, hakuwa na hatia, hakuwa na hatia yoyote. Aliishi katika ulimwengu na hakuwa na hatia ya dhambi ya aina yoyote. Kumbe basi hata na sisi tunaweza, kama tukichukua hatua na kuishi kama Kristo alivyoishi, tunaweza tukasimama mbele za Mungu bila hatia mbele yetu. Tunaweza tukasimama bila hatia mbele ya Mungu, kwa sababu tukija kuangalia kila tunachokifanya katika ulimwengu huu, kiwe kibaya, kinasimama kama hatia mbele yetu kwa kile tulichokifanya, kwa sababu kinakuwa ni chukizo mbele ya Mungu. Na inaposimama kama hatia katika maisha yetu, inatupunguzia mwendo wa ukuaji wetu wa kiroho.
Unatupunguzia mwendo wa kumjua Mungu. Unatupunguzia mwendo wa kuishi katika lile kusudi. Kwa sababu gani? Ile hatia inaposimama mbele yetu inakuwa ni muhukumu kwangu mimi. Haleluya. Kristo alisimama bila hatia. Alisimama, aliishi pasipokuwa na hatia. Tumeona hata mjaribu alipokuja alimshinda shetani kwa neno. Alimshinda shetani kwa neno. Kwa nini? Alichukua hatua. Alijua ulimwenguni si kwake. Kama tulivyo sisi si wa ulimwengu huu. Kumbe tuna uwezo wa kuishi katika ulimwengu huu kama alivyoishi Yesu Kristo. Kwa sababu yeye haliishi kama mwanadamu, halizaliwa kama mwanadamu, na aliishi sio ulimwengu mwingine, ni ulimwengu huu huu, lakini aliishi bila hatia, aliishi bila kutenda dhambi. Na ndio maana anasema wao si wa ulimwengu huu. Ina maana sisi si wa ulimwengu huu. Tunaweza tukaishi katika ulimwengu huu pasipokuwa na hatia, kama tukikaa vizuri na Mungu, kama tukikaa katika kusudi vizuri, tunaweza tukaishi kama vile Kristo alivyoishi. Kwa sababu Kristo hadi anaondoka hakuna hatia iliyomsimamia mbele yake. Vyote alivyovifanya, vyote alivyotenda, hakuna hatia. Tuliangalia hata katika alipoanza kutenda kazi ile miaka 3.5 hakuwa na hatia, lakini tangu anazaliwa hakubeba hatia. Hakuna kizuizi kilichosimama mbele yake kama hatia. Kumbe nasi tunaweza tukikaa vizuri na Mungu, tunaweza tusibebe hatia. Lakini kukaa vizuri na Mungu panahitaji hatua. Vile ambavyo havistahili kuvifanya basi na tusivifanye, ili Mungu atuongezee hatua katika kumjua yeye na katika kumwishi yeye. Haleluya. Maana hatua ndio hututoa sehemu moja na kutupeleka sehemu nyingine. Hatua humtoa mtu sehemu moja na kumpeleka sehemu nyingine. Haleluya. Haleluya. Kumbe inawezekana kuishi bila hatia endapo tukichukua hatua. Hatua ni nini? Hatua ni kule kukataa chochote kile kilichokuwa mbele yako kama kizuizi, ni kukipinga na kukikataa. Mungu atasimama na sisi. Haleluya. Tumeona kama vile Hawa kwenye ile Mwanzo 6 alichukua hatua ya kula tunda. Angalia ulimwengu ulipoelekea, palielekea ili ulimwengu ulielekea kwenye uharibifu, uharibifu ambao umesababisha hadi Kristo kufa ili kurudisha ulimwengu katika nafasi yake. Haleluya. Nini? Alichukua hatua, lakini hatua hii aliyoichukua haikuwa sawa mbele zake. Yaani haikubeba uzima, haikubeba uhai. Haleluya. Tumeona hatua hii ilikuwa haijabeba uhai. Yohana 15:13. Yohana 15:13. Yohana 15 ule mstari wa 13.
15 mstari wa 13. Na unasema, nitaanzia 12. Na unasema, amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki yake. Haleluya. Haleluya. Tumeona huu ni upendo. Kwanza anatuasa tupendane sisi kwa sisi. Haleluya. Kwa sababu gani? Penye upendo ndipo Mungu alipo. Penye upendo ndipo Mungu hujidhihirisha. Penye upendo ndipo Mungu hujifunua. Haleluya. Tumeona hapa anasema yeye alikuja akautoa uhai wake kwa ajili ya kutupenda sisi. Kwa nini alitupenda? Alitupenda ni baada ya Mwanzo 6, Mwanzo 3:6, ule uharibifu. Tumeona Kristo alichukua HATUA, akaja alitupenda. Kwa nini alitupenda? Hakupenda kuona vile tulivyokuwa tunaishi. Hakupenda kuona vile tunavyoishi, kwa sababu lilikuwa sio kusudi letu kuishi maisha hayo. Halikuwa kusudio la Mungu sisi tuishi maisha hayo. Lakini kile tulichokisikia kilitufanya kitutoe katika njia. Kile tulichokisikia kilitufanya kitutoe katika uwepo wa Mungu. Na ndio maana Kristo alikuja. Kuja kwa Kristo ni kuturudisha katika ile nafasi ambayo tuliipoteza. Huu ni upendo ambao hauelezeki. Kufa mtu, yani alikufa kwa ajili yetu ili sisi turejeshwe kwenye ile nafasi. Alichukua HATUA. Hii ni HATUA. Kumbe hata na sisi tunaweza tukasimama kwa ajili ya mtu mwingine ili mtu yule asimame. Kama Kristo aliweza kufa kwa ajili yetu ili sisi turejeshewe nafasi yetu ile tuliyoipoteza kwenye Mwanzo 3 mstari wa 6. Kumbe hata sisi tunaweza tukawasimamisha wengine. Kwa sababu gani? Alisema kwamba mpendane ninyi kwa ninyi. Huu ni upendo ambao anasema kwetu sisi ili tuweze kusimamisha kile ambacho yeye alichosimamisha. Alisimamisha sisi tuweze kumjua Mungu tena kwa mara ya pili. Halikufa, alitoa uhai. Hivi ni nani hawezaye kukata mkono kwa ajili ya mtu mwingine? Ni nani awezaye kukata kidole kwa ajili ya mtu mwingine? Lakini tunaona Kristo si kidole, si mkono, alitoa uhai. Hii ni HATUA ili sisi turejeshwe katika ile nafasi ambayo Mungu alipanga tukae kabla ya anguko. Haleluya. Kristo alikufa kwa ajili yetu ili sisi turejeshwe katika nafasi yetu. Hii ni HATUA. Hii ni HATUA. Tunajifunza nini? Mungu anatufundisha, Kristo anatufundisha. Kumbe hata sisi tusichoke kuwabeba watu, tusichoke kuwainua watu. Yule mwenye moyo wa kumjua Mungu tuwabebe, tuwabebe, kwa sababu ikiwa kama Kristo alikufa, alitoa uhai kwa ajili yetu ili sisi turudi katika kusudi lake Mungu lile la kwanza la bustani ya Eden. Kumbe inawezekana hata sisi Kuwasaidia na wengine ili kuwarejesha katika nafasi ya Mungu. Tulisisitizwa upendo ndio silaha. Upendo ndio silaha ya kuturejesha sisi, ya kuwarejesha na wengine. Ikiwa kama sisi tumepata kibali na neema ya kupokea kutoka kwa Mungu, tumejua kweli, tumefahamu kweli, kumbe hata sisi tunaweza tukapeleka ile kweli kwa wengine. Tunaweza tukapeleka neno kwa wengine. Tunaweza tukapeleka hata ule ushuhuda kwa wengine, na wale wengine wakabadilika, wakatoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Haleluya! Ni sisi kama Kristo aliweza kufa kwa ajili yangu, kwa ajili yako, kwa ajili yetu, kwa ajili ya ulimwengu, kumbe hata sisi tunaweza tukawasaidia wengine kuwarejesha kwa Kristo, kuwarejesha katika lile kusudi lililokusudiwa kwa mwanadamu katika kuumbwa kwake. Haleluya, haleluya. Mungu anaweza. Kama aliweza.
Shama Elohim Adonai Shama Shama Elohim Adonai Shama Shama Elohim Elohim Adonai Shama Shama Elohim Elohim Adonai Adonai Shama Shama Adonai Shama Shama Elohim Elohim Adonai Shama Shama Elohim Elohim Adonai Shama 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 Elohim Elohim Adonai Shama Shama Shama
Asante. Asante Baba. Asante Mungu mwenye nguvu. Asante Mungu mwenye uwezo. Asante Baba. Asante Kristo. Asante Kristo. Asante Kristo kwa uweza wako na kwa nguvu zako. Baba, tunasema asante kwa uweza wako na kwa nguvu zako. Baba, asante kwa fadhili zako, kwa fadhili zako, kwa neema zako. Baba, tazama, ni wewe pekee uwezaye kutusimamisha, uwezaye kutusimamisha, uwezaye kutuinua kwa wingi wa fadhili zako. Baba, asante kwa uweza wako.
Shama Shama
Ni wewe pekee Shama, ni wewe pekee Shama, ni wewe pekee Shama uwezaye yote.
Shama Elohim Adonai Shama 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 Elohim Elohim Adonai Shama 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 Elohim Elohim Adonai Shama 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 Shama
Ni wewe pekee Shama, ni wewe pekee Adonai, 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 ni wewe pekee. Asante Baba. Baba. Adonai.
Kutunyanyua. Ni wewe pekee uwezaye kutupa hatua.
Adonai, Shama, Shama.
Ni wewe pekee uwezaye kutupa hatua. Baba, tunasihi rehema zako, ukatupe hatua zaidi, ukatupe mwendo zaidi, ukatupe hatua zaidi, ili tuweze kutembea katika mtembeo wako, ili tuweze kutembea katika kusudi lako, ili tuweze kutembea katika njia zako, ili tuweze kutembea katika kusudi lako. Baba, ni wewe pekee uwezaye kutupa uwezo, uwezaye kutuwezesha, uwezaye kutuinua, uwezaye kutuimarisha, ili tuweze kusimama sawa sawa na mapenzi yako. Baba, tazama, ni wewe pekee uwezaye kutuimarisha, ni wewe pekee uwezaye kutuimarisha tuweza kusimama sawa sawa na mapenzi yako. Baba, ni wewe pekee, ni wewe pekee Kristo, ni wewe pekee Kristo. Tazama, hata ulikufa kwa ajili yetu, ili Baba tuweze kukaa katika ile nafasi Mungu aliyetukusudia. Baba, ni wewe pekee Kristo, ni wewe pekee Kristo, ni wewe pekee Kristo. Tazama Mungu, hata nasi uliagiza upendo ili nasi tuwe